Mlipewa maeneo mlime kwa muda, lakini badala yake mnakwenda kuuza maeneo. Sasa wale walionunua wabaki kwenye maeneo kama walivyo, na wale waliouza natoa mwezi mmoja, fedha waliouza haya mashamba waniletee ofisini kwangu, maana mashamba sio mali yao. Ninawapa mwezi huu mmoja waje ofisini kwangu na fedha walizouza haya mashamba. Mashamba haya hawakununua, mashamba walipewa bure, wayatumie kwa muda. Na hawa ndio wanaendelea kutuongezea mgogoro Malula, kwa sababu mtu ukishamuuzia mtu anasema ana uhalali na eneo kwa sababu amenunua. Kwa mimi kama unaona uwezi kulitumia eneo, niandikie barua nirudishie eneo. Mimi nitatafuta mtu mwingine nitampa bure. Maeneo haya hayakuuzwa. Sasa katibu, unisaidie kabla sijaondoka hapa, unipe majina ya wote walionunua na majina ya wote waliouza, alafu uwape taarifa. Wewe si ndio katibu wao? Uwape taarifa ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo, waje ofisini kwangu na fedha walizouza haya maeneo. Ile fedha tunahitaji kujengea madarasa ya shule, fedha tunahitaji kujenga vyoo vya shule. Choo cha shule kimeanguka Seliani, nimepambana mwenyewe na Mungu wangu kuomba hela kwa watu, wakati kuna watu wameuza maeneo. Sasa na mwezi huu, na wasipokuja kwangu nitawakamata, nitawapeleka mahakamani na fedha watazitoa. Kama hawataki kutoa kwa hiari, watazitoa kwa nguvu. Na yoyote mwenye eneo asithubutu kuuza eneo. Limekushinda nirudishie, mimi nitampa mtu mwingine bure. Kwa watu wote waliopewa mashamba hapa, hakuna mtu anaruhusiwa kuuza eneo. Hilo ndio elekezo zangu la kwanza. Msari, tusaidie. Kuanzia leo muda huu, hakuna tena mtu aliyepewa eneo na serikali anayeruhusiwa kuuza eneo. Kama unaona huwezi kulitumia hilo eneo, turudishie sisi, tutatafuta watu wengine tuwape. Haiwezekani wewe eneo upewe bure, alafu wewe uende uuze eneo. Hicho kitu hakipendezi na ni kinyume na utaratibu. Mmekuja kuomba maeneo kwa ajili ya kulima. Kwa nini mchukue maeneo alafu na nyinyi muende muuze? Sasa mimi sitaki kufukua makaburi. Nikianza kufukua makaburi hapa hamtakaa hapa. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli inawapenda wakulima, inawapenda wafugaji. Na ndio maana tukaamua kuyatoa haya maeneo kwa muda ili muyatumie wakati serikali inasubiri kuweka mpango kazi wake. Umeshanielewa eh? Lakini mnapoyauza, yule anayenunua ndio anasema eneo ni la kwangu kwa sababu nimelinunua. Na anasema eneo ni la kwake kwa sababu amelinunua pasipo wewe kumwambia ukweli, eneo hili ulipewa kwa muda. Kati yenu wote hakuna mwenye hati hapa. Mpaka ipo. Na haya maeneo hatukutoa kwa ajili ya ufugaji. Tuliyatoa kwa muda kwa wananchi, shauri ya kilimo. Sasa mimi nakuagiza kuanzia leo, tukikuta mfugo huko ndani wa mtu ambaye hahusiki kwenye hili eneo, tunaikamata, tunachukua hatua stahiki. Cha kwanza tuangalie uwezekano wa kuitaifisha, maana tukitaifisha watashika adabu. Lakini cha pili, tuwaombe sasa wawakilishi wenu waweke sheria ndogo ya kuhakikisha kila mfugo tutakaokuta kwenye hili eneo maalum, kama ni fine basi tunatoza fine kweli kweli, na fine iwe sawa sawa na thamani ya ng'ombe aliyepo. Sio mkatoza ng'ombe mmoja shilingi 5,000, watu watakuwa kila siku wanakuja wanafuga, unampiga mtu fine 5,000 lakini ashalisha vya kutosha anaondoka. Kwa watu wa halmashauri mtatusaidia kutengeneza utaratibu wenu wa kutengeneza sheria ndogo ambayo itatusaidia kudhibiti hawa ng'ombe. Lakini hapo hapo hatua ya haraka, maana hii ni michakato, lazima ipite baraza la madiwani, iende ishuke irudi. Hatua nyingine ni kutoa taarifa sasa kwenye vyombo vyetu vya usalama. Tunaye OCD hapa, mwakilishi wake, na naamini amesikiliza maelekezo yangu. Jipange, umoja wa wakulima Uko active sana kwenye kupata taarifa. Wakipata taarifa tu wakituambia mnakwenda, kwa sababu wale ng'ombe tukiwakamata faini yake pia tutarudisha hela ya mafuta ya magari na posho za askari wanaoenda kukamata. Kwa hiyo nadhani hamtapata shida sana.
Hatutapata shida.
Asante sana.
Lakini mheshimiwa, tunaomba tuongezee ingine hapo.
Na shida mkuu, samani mkuu, shida hapa inawezekana unaiona kubwa sana, lakini watendaji na hawa hawa ndio wanawakaribisha.
Ndio.
Hakuna mtu wa Longido au kutoka mbali anaweza kaja sikaribishwe.
Ndio. Sawa sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo tatizo kubwa haliko polisi wala kwako, kwa mtendaji wa kijiji na wakulima wenyewe waliomkaribisha waondoe, simple, bila kutumia gharama.
Wanauza mashamba hapa mheshimiwa.
Sasa sisi tutakachokifanya safari hii, hatuna muda wa kupoteza nao. We kamata huyo, kamata mtendaji, kamata aliyemleta.
Sawa mkuu.
Mheshimiwa, labda la ziada.